Mtazamaji, katika kipindi maalum leo hii tunakuletea tukio kubwa la kihistoria la utiaji saini wa ujenzi wa barabara ya Ruangwa hadi Nanganga yenye urefu wa kilomita 53.2 kwa kiwango cha lami. Barabara hiyo itajengwa na kampuni ya China Railway 15 Bureau Group Corporation kutoka nchini China.
Miezi 27. Makofi mengi na vigelegele. Ruangwa.
Tukio hili la kihistoria lilifanyika wilayani Ruangwa kwa heshima ya wana Ruangwa, ikiwa ni kiu yao ya muda mrefu baada ya ahadi iliyowahi kutolewa na Rais Dr. John Pombe Magufuli wakati alipofanya ziara ya kikazi mkoani Lindi. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliwasili katika viwanja vya Likangala na kupokelewa kwa shangwe na wananchi wa Ruangwa.
Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa anawasili
Ikiwa ni siku ya furaha kwa wana Ruangwa baada ya simu ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kuamsha zaidi furaha katika tukio hilo, ambapo pamoja na kuwasalimia wananchi alitumia muda huo kutoa maagizo kwa wakandarasi wa ujenzi wa barabara hiyo.
Dr. Magufuli, Dr. Magufuli, wana Ruangwa, naomba mtulie mzungumze na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, wana Ruangwa wako tayari kukusikiliza. Karibu. Ndiyo.
Majaliwa oye! Tanzania oye! Ruangwa kuchere! Maendeleo ya chere! Barabara oye! Nilikuwa nazungumza na mbunge wenu na waziri mkuu wetu Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa. Kwanza nampongeza sana kwa kazi nzuri anazofanya, na nafahamu ninyi wana Ruangwa hamtamwangusha, na nimeshukuru leo kwamba ahadi yetu ya kutengeneza ile barabara kwa kiwango cha lami leo imeanza kuzaa matunda. Mumemuona Chief Executive wa TANROADS Engineer Mfugale na watendaji mbalimbali na makandarasi wamefika hapo leo kwa ajili ya kusaini. Ninachotaka kutoa maelekezo kwa mkandarasi, ili mradi amekubali kusaini kwa ajili ya ujenzi wa barabara, aanze mara moja kuleta mitambo na kuanza kutengeneza barabara, na mimi nitakuja kuweka jiwe la msingi huko. Lakini nawapongeza sana ninyi wana Ruangwa, muendelee kuchapa kazi, muendelee kuiamini serikali yenu, muendelee kumwamini mbunge wenu Mheshimiwa Majaliwa ambaye ananisaidia sana katika kazi zangu za kuendesha serikali. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana, endelea kuchapa kazi.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Ndiyo Mheshimiwa Rais.
Ninafahamu changamoto zipo ndogo ndogo kama za ufuta, lakini umewaeleza vizuri wananchi.
Ndiyo.
Ni kuchapa kazi kwa ajili ya kuibadilisha Ruangwa na kuibadilisha Tanzania yetu iwe Tanzania mpya. Na nisalimie wote, na vikumbuka vile vijiji vyote vya Ruangwa. Nitafurahi siku moja nikija nikute lami.
Sawa sawa Mheshimiwa Rais.
Haya, asante sana baba.
Tunakushukuru sana na kwa niaba ya wana Ruangwa hapa tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Asante, tunakutakia kazi njema Mheshimiwa Rais.
Rais Dr. Magufuli ni kiongozi wa aina gani? Hapa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akitoa sifa za Rais Magufuli na kueleza kufurahishwa kwa utekelezaji wa mradi huo.
Ndugu wananchi wa wilaya ya Ruangwa, nimepata nafasi ya kusalimia na kwa kweli mimi niseme nimeishiwa. Maanake furaha nilionayo leo sina uhakika kama kuna mwingine ana furaha zaidi, kwa sababu Kama mwakilishi, kama mbunge mliyenipa dhamana ya kusimamia maendeleo na kuhamasisha maendeleo, tukio la leo kwetu sote wana Ruangwa ni tukio ambalo lipo kihistoria, kwamba muda mrefu tumekuwa tukihangaika barabara hii kutoka Nanganga mpaka hapa kutembea kwenye vumbi. Na mimi nilipokuwa napita kote mpaka vijijini, wananchi walikuwa wanataka barabara hii waone ikijengwa kwa lami. Lakini wote mnajua niliwaambia, naomba tutulie, naomba tutulie. Leo nasema siku hii ni ya kihistoria kwa sababu kila ambacho mlikuwa mnatamani kikaahidiwa hapa na kiongozi wa nchi, Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, alipofanya ziara siku ya tarehe 15, aliweza kuvunja kiu yetu wana Ruangwa. Toka alipokuwa anaingia Nanganga, wananchi wakamuomba asimame na yeye akasimama, akijua kwamba hawa wana hamu ya maendeleo. Aliwaambia, najua hamu yenu ya maendeleo, lakini mimi naanza kuwaondolea kiu mlionayo muda mrefu kwa kuwajengea barabara yenu kutoka hapa Nanganga mpaka huko unakokwenda kwa kiwango cha lami. Akafanya hivyo Malolo, kwa maana Nangumbu mjini, na baadaye wakamsimamisha Chimbila A, akasimama Chimbila B na Ndagala. Na kwa sababu ya muda kumudu Mkowe na Likunja na Mitope, lakini naamini kiu hii na Mkowe na Likunja na Mitope na Likunja walikuwa na hamu hii hii, lakini kubwa zaidi ni pale alipokuja kurudia kauli ile hapa mbele yetu kwamba nimeamua barabara hii kuijenga. Ndugu wana Ruangwa, nataka niwaambie sifa moja ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ni kusema na kutenda. Tupige makofi kwake. Kote nilikopita, yaliyo mengi aliyoyazungumza huko kwenye wilaya, kwenye vijiji, makao makuu ya mikoa, nataka niwaambie yametendwa. Na sifa yake nyingine ambayo rais wetu anayo ni katika kuvunja kiu cha Watanzania pale ambapo wanawaza hata wasiposema, yeye anawahi mstari wa mbele kwenda kutekeleza. Na ndio leo sababu naona miradi mingi ya kimkakati inayonufaisha Watanzania pamoja na wanyonge inaendelea kutekelezwa nchini kote. Tumpigie makofi rais wetu. Anafanya haya kwa mema kabisa. Yeye kama ambavyo amejipambanua toka ameingia madarakani, na kama ambavyo sisi tunaona tunashuhudia alichojipambanua, ni mtetezi wa wanyonge, ili kila Mtanzania apate nafasi ya kuona kwamba nchi hii ni yake. Wana Ruangwa, na tunaangalia kwenye television yetu pale ambako kuna mchoro wa barabara hii na kila hatua imeelezwa. Niliwaambia siku moja, huu barabara hii ni mradi mkubwa, unahitaji fedha nyingi. Leo mmesikia barabara hii inajengwa kwa bilioni 59. Fedha nyingi sana, bilioni 59, fedha nyingi mno. Na injinia amekuja kueleza hapa kwamba fedha hii ni yetu ya ndani, wala hatujapata msaada kutoka popote. Tujipigie makofi wenyewe wa Tanzania. Kwa kiongozi wa nchi kusema naijenga barabara hii na natoa na fedha, jambo hili kwetu sisi la faraja. Na kwa kweli kile ambacho aliniagiza niseme asubuhi ameshakisema yeye mwenyewe. Mmepata nafasi ya kuzungumza naye leo, ni kama vile Dr. Magufuli alikuwa hapa Ruangwa leo. Tumpigie makofi rais wetu.
Awali, naibu waziri Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Elias Kuandikwa alimhakikishia waziri mkuu ubora na kasi katika utekelezaji wa mradi huo.
Ndugu zangu wakandarasi wako hapo, nimemwona Su na Liu, na kwa kweli
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nisisahau kwa sababu tumeanza kupokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais sasa hapa kwamba mkandarasi ajiunde. Kwa hiyo muda mfupi tumeshuhudia mkataba ukisainiwa, na mimi na wakandarasi nafikiri watakubaliana na mimi kwamba sasa wataanza kuandaa mitambo ije. Sisi hapa tunahitaji lami. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi la kwanza nianze kumshukuru sana Mungu kwa sababu imekuwa kama ndoto. Tutegemea tuwe na mradi huu, lakini sasa yametimia. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa yote hayo, lakini pia nimshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika na kushuhudia mkataba huu muhimu sana kwa Watanzania na kwa Wanaruangwa kwa ujumla. Na mimi nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa swala la kuzingatia muda tutalisimamia vizuri. Mkataba huu ni miaka miwili barabara hii iwe imekamilika, tutasimamia vizuri. Kwa hiyo ninaamini hata mkandarasi kipindi chake kile cha kuleta mitambo atakifanya kiwe kifupi zaidi kwa umuhimu wa kuhakikisha kwamba barabara hii tunaanza kuijenga mapema. Hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kuhakikishia tutalisimamia vizuri, lakini tutasimamia ubora na viwango vya ujenzi wa barabara hii. Tumeona kwenye mkataba michoro yake inaonyesha kutakuwa na madaraja makubwa matatu, lakini kutakuwa na mabox culvert 31 na madaraja mengine yale madogo madogo yale yatakuwa yako mengi. Tutahakikisha kwamba tunakwenda kwa kiwango hicho. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikuhakikishie kwamba barabara hii hata usanifu wake umezingatiwa kiwango kikubwa sana, ndio maana ni pana, itawezesha Wanaruangwa na Watanzania wengine watakaopita maeneo haya kuweza kufaidi rasilimali za nchi hii. Ruangwa oye!
Patrick Mfugale, mtendaji mkuu wa wakala wa barabara Tanzania TANROADS, naye alieleza sifa za barabara hii ambayo kwa muda mrefu imekuwa ni changamoto kwa watumiaji.
Barabara hii itakuwa ni sawa na barabara zingine kuu Tanzania kwa maana ya specifications zake, itakuwa lakini na upana wa mita 10, na hii imezidi kidogo hata barabara yetu ya kwenda Dar es Salaam. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naahidi mbele ya waziri wangu wa ujenzi hapa, tutamsimamia sisi TANROADS kama tunavyosimamia wengine vizuri sana, ili kazi hii ikamilike mapema. Wakati huo huo, serikali ikifikiria kutupa fedha ya hizo sehemu zingine zilizobaki, kwa sababu tusipoonyesha hii barabara inaisha mapema, serikali pia inaweza kusita kutupa pesa sasa ya kujenga hizo barabara zingine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, barabara hii ya Nachingwea, Ruangwa na Nganga ni kati ya barabara muhimu katika mkoa huu wa Lindi ambao unaitoa Ruangwa huku pembeni na kuipeleka huko kwenye mikoa mingine pamoja na kuunganisha na barabara kuu inayotoka Dar es Salaam kwenda Msumbiji, Dar es Salaam kwenda Ruvuma hadi Malawi. Na bila kuiweka hii link, kuileta kwenye barabara kuu, halafu kunakuwa hakuna maana yoyote. Mambo yote ya kiuchumi, ya kiutalii yanayoweza kufanyika sehemu hii hayawezi kuonekana wala kufanyika kwa uzuri, kwa sababu itakuwa imejificha huko.
Ujenzi wa barabara hii ukaibua hisia kwa wakazi wa Ruangwa ambao walieleza namna Rais Dr. Magufuli na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa walivyokata kiu ya muda mrefu ya ujenzi wa barabara hii.
Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, haki ya Mungu tunamshukuru sana. Tunamshukuru kwa namna ambavyo tangu ameingia madarakani 2015 hadi leo anaonyesha ana makusudi ya kutupenda wana Ruangwa.
Tunashukuru sana mheshimiwa, kama atakuwa hili swala wakalisimamia wakamaliza hii barabara ikawa tunapita kiurahisi, mambo mengi yatakaa vizuri, nauli zitapungua na hata gharama ya usafirishaji wa mizigo vile vile itapungua.
Kwa hiyo serikali tunaishukuru na tunaiomba ili swala ifanye jitihada itekeleze kiukweli. Sisi hatuna la zaidi kwa sababu kwamba wao ndio wenye kufanya. Kwa hiyo tunaomba tu basi walitekeleze kiukweli. Sisi wananchi wa Ruangwa tupo tayari kulisubiri hilo swala na tutashirikiana nao kwa kadri hali itakavyokuwa.
Mazingira ya barabara ilivyo. Kwa hiyo nafikiri ikipigwa lami nauli itashuka, lakini pia patakuwa na usafiri wa uhakika, sababu inafikia sasa hivi gari ikienda, yani ikifika saa 10 huwezi kwenda Nanganga, au ukitoka Nanganga huwezi kuja Ruangwa, yani ikifika saa 10 jioni usafiri wake unakuwa ni wa kubahatisha sana. Naamini kama ikipigwa lami, ikiwa kiwango cha lami, na maana usafiri utapatikana, utakuwa ni wa uhakika na nauli zitashuka. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kama ameweza kutukumbuka kututengenezea hii barabara. Nafikiri wanufaika wa kwanza ni sisi madereva na vyombo vyetu, kwa sababu ulikuwa unatembea siku mbili barabarani, siku moja gereji, kutokana na barabara jinsi ilivyo, gari zinaumia, bodi zinakatika, mabolo joint hayadumu, tairi end hazidumu. Sasa naamini barabara ikiwa kiwango cha lami, tutakuwa tunakaa muda mrefu, magari yetu yatakuwa yako sawa, lakini pia tutatembea kwa usalama zaidi na tutafanya kazi kwa uhakika zaidi.
Barabara ya Ruangwa Nanganga kama itakamilika, hususan akina mama watanufaika kiwango kikubwa sana, kwani wilaya ya Ruangwa ni sehemu kubwa ya kilimo cha bustani. Zao la mboga mboga limeshamiri katika wilaya ya Ruangwa. Kwa hivyo tutapata fursa kubwa akina mama kufanya biashara ndogo ndogo, na hii barabara italeta changamoto mzuri, kwani itaongeza ajira kwa vijana wetu. Hiyo ni fursa kubwa, ajira tutapata vijana wetu, usafiri utakuwa ni mwepesi, kwani hiki ni kilio chetu sisi cha muda mrefu sana.
Ujenzi wa barabara kutoka Ruangwa hadi Nanganga kupitia kiwango cha lami ni mzuri sana.
Naenda Chilangalile wapi na Tambalale.
Maana yake sisi wananchi tulikuwa tunapata shida kwa usafiri kutoka Ruangwa hadi Nanganga, maana yake hata kama magari yalikuwa yanapita kukwama kwama njiani, lakini sasa kwa kiwango hicho wanachotaka kutufanyia au kilichofikia kupitia lami, basi sisi wananchi tunashukuru, au mimi nashukuru kwa kiwango walichofikia.
Tambalale tunaenda mpaka Nanganga mpaka Mkonjenga kijiji namba 2 kule tunakwenda na msharu kule ambako lazima kutoka Kupelemende vile pia niende mtoni mpaka Nanganga. Lazima niwapelekee ujumbe huu ili wajue nini kinaendelea, kitu ambacho
Hata kama kwa usafirishaji wa mazao nao vile utakuwa ni mzuri, itakuwa mazao yanasafiri vizuri bila
muendelee kuwa na amani. Endeleeni kukusanya ushuru peleke kwenye kata, midadi tunaisema hii ikoje?
ya kukwama kwama njiani. Maanake zamani ilikuwa magari yanalala njiani, ila sasa kupitia kwa kiwango hicho cha lami basi magari yataenda vizuri.
Serikali itasaidia kupima kuona hali ikoje huku duniani, tunaweza tukamwambia bwana.
Mpenzi mtazamaji, hadi kufikia hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu hiki maalum. Hadi wakati mwingine, asanteni na kwaherini.